Mkurugenzi wa shule ya msingi ya Perfect Destiny inayopatikana wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani, ndugu Abraham Shafuri amesema sio vizuri baadhi ya shule kuwabagua wanafunzi kisa ufaulu wao uko chini katika interview za awali. Ila amesema wao shuleni kwao Perfect Destiny wanampokea kila mtoto na kazi ya mwalimu ni kumpokea mtoto ambaye hawezi ili wao waweze kumfundisha aweze zaidi. Tumsikilize alichokizungumza katika mahafali ya darasa la saba iliyofanyika shuleni hapo.
Wanaochuja tena wanachuja, wengine wanakuja kwetu wanachuja, wanakataa. Tena mimi najua ni kinyume na sera ya elimu. Hatuna utaratibu huo wa kubagua watoto kwa uwezo wao. Wanasababisha usumbufu mkubwa kwa wazazi. Ha? Mzazi anafikia mtoto anaingia la saba, anaambiwa wewe hustahili kwenda la saba, tafuta shule nyingine. Akienda kwenye kila shule wanasema sisi hatupokei mtoto wa darasa la saba, sisi wa kwetu ni hao hao tu. Wako wazazi wanakuja hapa wanalia machozi, mwanangu kakataliwa kule, eti kapata daraja B, sasa mimi nampeleka wapi? Mimi namwambia mwalimu mkuu kuna nafasi, anasema ndio. Namwambia daraja B mpokee huyo, pokea daraja B. Sisi ni walimu, kazi yetu ni kurekebisha wa daraja B wapate A, sio kupewa ma AA tu. Sasa wewe kazi ya mwalimu ni nini? Wewe unachuja, unafanya interview, viwango vyako ni 100, akipata 98 huchukui. We kazi ya walimu wako ni nini? Mimi nachukua wanafunzi wasio bora na wakabidhi kwa walimu, na waambia walimu, badilisheni hawa watoto mpaka wafaulu wapate daraja A. Walimu hawajawahi kuniangusha hata mara moja. Ndio maana nawapenda sana walimu wangu, yaani nawapenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Yaani napenda sana walimu, nawapenda mno, maana wanapokea watoto wazito, lakini wanatumia mbinu za kufundishia walizosoma vioni. Zile mbinu zinarahisisha hayo mafunzo. Zikirahisisha mafunzo, hata yule mtoto mzito anaweza akaelewa, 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 akafaulu. Matokeo mtakayoyapata kwenye mitihani kwa watoto hawa, mimi najua wameandaliwa vizuri, watapata daraja A, lakini si kwa sababu tuliwapokea wakipata daraja A. Hapana, tuliwapokea reject, wengine wamekataliwa, huyu hafai, nasema njoo, huyu hafai, tunasema njoo. Tungekuwa na sisi sio waalimu tukachuja, na sisi si hata sisi tungekuwaje? Lakini mimi nimesoma ualimu, sijafundishwa kuchuja na kukataa mtoto. Katika taaluma yangu ya ualimu sijafundishwa namna hiyo. Kwa hiyo unapotajiwa ada za shule yetu, tafadhali usizilinganishe ukasema kwa kuwa ada ni ndogo na kiwango cha taaluma ni kidogo. Hapana, sisi tunatoa kiwango bora cha elimu kwa kutumia ada ndogo ili wazazi wengi waweze kumudu kulipa. Shule yetu ni bora, taaluma yake ni bora. Naomba muendelee kutuamini na muendelee kufanya kazi pamoja na sisi.
Na mwalimu mkuu, nendeleeni kuimarisha sana ustawi wa watoto, kwa maana sio kufundisha tu, afya zao. Wazazi huwa wanataka kujua watoto wanakula nini, lakini maadili, wanatamani watoto wao wawe na maadili. Wazazi leo wamekuwa wakihaha, wanatafuta palipo na maadili, sio ufaulu pekee. Mimi ni afisa elimu, nimekuwa nikipewa sana mtihani wa kuwasaidia watu, shule gani afisa elimu ina maadili, sio shule gani na ufaulu mzuri, nipeleke watoto wangu. Shule gani Mkuranga ina maadili? Maana yake kuna shida ya maadili mashuleni, kuna shida ya maadili katika jamii. Maadili haya shida yake ipo mashuleni, ipo majumbani, ipo majamii, kwenye jamii. Lakini wazazi bado wanatafuta shule yenye maadili. Kwa nini? Nimewaleta hawa hapa. Wazazi wenzangu, viongozi mlio hapa meza kuu, hebu angalieni hawa watoto.
Tunajivunia sana taaluma ya wanafunzi wetu, kwani kama nilivyotangulia kusema hapo awali, shule hii ilianzishwa mwaka 2019, lakini mwaka huo huo tulifanikiwa kupokea wanafunzi mbalimbali wa kuhamia Na mwaka 2020 tulifanikiwa kutoa darasa letu la kwanza kwa wanafunzi mbalimbali wa kuhamia na wote walifaulu kwa daraja A. Ikumbukwe mwaka 2019 mpaka sasa shule yetu ndio ina miaka 6. Na maana darasa letu la kwanza la kumaliza darasa la 7 litakuwa ni mwakani. Ndugu mgeni rasmi, hadi sasa tumekuwa tukifanya vizuri sana katika mitihani si ya ndani tu, hata mitihani ya taifa. Mfano, wanafunzi wetu wamekuwa wakipata daraja A kwa kiwango cha juu sana. Mfano mzuri tu nitoe mmoja. Mwaka 2023 tuliweza kutoa wanafunzi waliojiunga na shule za vipaji maalumu kama vile Tabora Boys. Hii inaonyesha kwamba shule yetu ni kimbilio la elimu bora, sio bora elimu. Mwaka 2022 pia tulifanikiwa kushika nafasi ya kwanza ya wilaya na ya tatu kwa mkoa wa Pwani. Hadhi kubwa ya shule ya juhudi hii inatokana na juhudi kubwa za walimu na wanafunzi wetu. Kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2024, matokeo yetu yote yamekuwa yakiendelea kuwa ya kiwango cha juu na cha daraja A.
Wanafunzi ambao ni wa day, wanaosoma day, Perfect Destiny Secondary, wanafunzi wa day ada yao ni shilingi milioni 1 tu. Milioni 1 tu. Ada yao ni shilingi milioni 1 tu. Sasa chukua milioni 1 igawanye kwa 4, unapata ngapi? Ukichukua milioni 1 ukigawanya kwa 4 unapata ngapi? 200,000 na umeshawahi kuona Yesu.